Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, siku ya leo tuko hapa mkoani Singida. Baada ya Dodoma tumeenda Tabora, Tabora tumekuja hapa Singida. Lengo na makusudi ni kukuhabarisha na kukufikishia habari kemkem, lakini bila kusahau kwamba tunafika kila mahali. Tukiwa tunamaanisha kwamba viongozi wameongea mengi kuhusiana na azimio lililofanyika pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini bila kusahau kwamba wadau mbalimbali wameongea. Sasa tupo kwa wananchi, ndugu zetu hapa Ikungi, wana mengi ya kuongea. Wao wameona vipi au wao wanaonaje au wamelipokeaje ili azimio la tarehe 18 na tarehe 19 lililofanyika pale Dodoma, kumpitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Nchimbi kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi msimu huu wa 2025 katika uchaguzi mkuu. Wewe baki hapa hapa kufuatilia SNADAREAL TV ili tuendelee kukujuza na kukuhabarisha mambo kemkem yanayotokea hapa. Mimi ni Evidence Mganyizi wa SNADAREAL TV. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bado tuko hapa hapa. Tumekutana na dada yetu hapa ambaye ni mteja, amekuja kuchukua bidhaa hapa sokoni, lakini tukaona tusipite hivi hivi pasipo kumsalimia. Dada yetu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Dorothea Andrew Marwa.
Wow, dada Dorothea. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano kadha kadha na watu mbalimbali. Wewe kama mwananchi wa hapa Ikungi na Mtanzania wa hapa hapa Singida, umepokeaje baada ya Rais Samia kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi?
Kwa mimi nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu nafahamu mama ndo kila kitu katika familia. Asipokuwepo mama kwenye familia, mambo lazima yaharibike. Kwa hiyo nina imani mama akiendelea kukaa pale, mambo mengi mazuri yataendelea kuwepo na yataendelea kufanyika, kwa sababu nafahamu mwanamke kama mwanamke anafahamu mambo mengi katika nyumba kuliko baba. Najua mama akiendelea kuwepo kwenye kiti hiki cha urais, nafikiri hata yale ambayo bado hajayapekua mule ndani yote yataisha na yatakaa sawa.
Dada umetupiga kweli kweli wanaume. Kwa hiyo mama anaweza.
Mama anaweza.
Mna imani naye?
Tuna imani naye 100%, kwa sababu asilimia kubwa sisi wa mama ametufanyia mambo mengi ambayo kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiumia. Tulitamani sana akae mama kwa muda mrefu, hata hiyo mitano bado tunataka iongezeke iwe mitano zaidi ya 25, kwa sababu mama kama mama lazima atatuangalia sisi wanawake kwa ukaribu, na anafahamu changamoto tunazozipata kama wanawake, kwa kuwa na yeye ni mama.
Wow, sisi tunashukuru sana dada yetu kwa kutamatisha neno moja tu kwa Watanzania, unaweza kuambia nini?
Watanzania wote ninachowaambia na ninachowashauri, Watanzania wote tumpeni mama kura za ndio mwaka huu 2025.
Wow, asante sana dada Dorothea, umefurahisha sana kwa kweli, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru pia.
Asante sana. Bado tuko hapa hapa kwenye soko letu la Ikungi hapa mkoani Singida. Mamangu, karibu sana. Naomba ujitambulishe majina yako, wafuatiliaji wa SNADAREAL TV wapate kukufahamu.
Ndio, mimi naitwa Eda Joram.
Oh, Eda Joram, naona una furaha sana. Asante. Mamangu, siku ya leo sisi tumewatembelea, tunataka tujue, tufahamu. Nyinyi kama Watanzania au wafanyabiashara wadogo wadogo, mmepokeaje azimio lililofanyika kule Dodoma kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 2025 mwaka huu, kwamba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameteuliwa tena kuwa mgombea pekee kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nyinyi kama nyinyi mmepokeaje?
Tunashukuru mama kuendelea kututetea, maana kama sisi hapa zamani tulikuwa tunauzia kwenye soko dogo sana, tumebanana, lakini leo ametupa jengo zuri, tunafanya biashara zetu kwa uhuru.
Wow. Kwa hiyo nyinyi mnasema kweli mama anastahili kupeperusha.
Anastahili aendelee.
Wow. Wewe kama wewe binafsi sasa unaona mama amekugusa wapi zaidi ukiachana na hapa sokoni? Wewe mama amekugusa wapi zaidi?
Mimi amenigusa upande wa mama kumtua ndoo kichwani.
Okay.
Ameleta maji, tunaendelea yani na mambo yetu vizuri kwa sababu maji yapo karibu. Zamani tulikuwa tunateseka kuhusiana na maji, tunaenda kuyatafuta mbali, tunachukua muda mrefu. Ndio hilo nililoliona mimi zaidi.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Kwa lugha nyingine amerudisha heshima ya familia.
Ndio.
Asante sana mama yetu.
Haya.
Sisi tunakupongeza na tunakushukuru kwa ajili ya mahojiano haya, lakini pia usiache kuyasema haya mema aliyoyasema mama na aliyoyafanya mama.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Okay, karibu mama kwa kujitambulisha majina yako.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Hawa Athumani Sungiti.
Okay, mamangu Hawa. Nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo mkiwa hapa Ikungi, nyinyi mmepokeaje azimio lililofanyika tarehe 18 na 19 kwenye mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba awe mgombea pekee wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 mwaka huu kwenye uchaguzi?
Nashukuru kwa uwezo wake, kwa maoni yake mazuri, kwa maendeleo yake mazuri. Tunafurahi sana sasa hivi tuko kwenye soko nzuri la Ikungi hapa. Sisi tunashukuru sana, tunaomba aendelee.
Kwa hiyo mmefurahi sana.
Tunafurahi sana.
Okay, hii inamaanisha kwamba mama kazi anayoifanya ni kubwa na nyinyi mmeiona kama wananchi wa kawaida.
Tunamshukuru sana kwa kazi yake, aendelee. Tumeona maendeleo yake, tumeona shule, barabara, sasa hivi tuna umeme hata barabarani. Tunamshukuru kwa kweli kwa uwezo wake. Tunampa hongera sana, aendelee kufanya mambo yake yawe mazuri, nasi tupate maendeleo.
Asante sana. Kwa hiyo mna matumaini kwamba akirudi tena maendeleo yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya tunayoyaona kwa sasa.
Nafikiri atazidi sana maendeleo yake, maana analeta mwongozo mzuri.
Asante sana mamangu Hawa. Kwa wewe unaweza ukatoa neno gani la mwisho kwa wanaikungi? Maana tunaelekea kwenye uchaguzi kama hivi. Unaweza ukasema neno gani ama wewe una neno gani la kuambia ndugu zetu hao wa Ikungi hapa?
Mimi neno langu hapa kwa Ikungi, si tunataka kwa mfano hapa kwenye soko letu tuna mapungufu ya soko letu, tunataka tuletee mikopo.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba mama akisikia mahojiano haya ajue kabisa wanaikungi wanampenda, wanatamani maendeleo, lakini pia awakumbuke kwenye swala la mikopo.
Ndio.
Wow, asante sana mamangu.
Aya, asanteni na nyinyi.
Basi tukutakie kazi njema.
Inshallah.